Inatupasa kutangaza Mungu ufalme wake.
HOHITALO, Hand of Hope in the Tabernacle of the Lord.
Asubuhi ya leo ni asubuhi ya taarifa. Ni kama vile wale waliokuwa pamoja na Mungu alikuwa akiwapa taarifa, anawaambia sema. Kwa kuwa dunia huwa na mifumo yake toka zamani. Amen, amen. Dunia toka zamani ilikuwa na mifumo, na mifumo ya dunia huwa inabadilika kwa majira na nyakati wanadamu wanapoishi. Na wakati huu tunaoishi, majira hayafanani na wakati aliishi Petro, hayafanani. Majira hayafanani na wakati aliishi Eliya, hayafanani. Majira hayafanani na wakati alikuwepo Musa, hayafanani. Majira hayafanani wakati alikuwepo Ibrahim, hayafanani. Haya ni majira mengine, lakini Mungu ni yule yule wa majira yote na nyakati zote. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka mnielewe katika haya, nataka kuambia, kwa sababu toka zamani dunia ilipokuwa inaishi kulikuwepo na watawala, na taarifa hii kwanza itaenda kwa watawala, ikiwa watasikia ama hawatosikia, kisha itarudi kwa viongozi, kwa sababu kuna utawala na uongozi. Itarudi kwa raia wa dunia nzima, ikiwemo na Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini tunachoshindana nacho duniani na ni nini tunachokiogopa? Ndiyo kichwa cha taarifa hii. Ni nini tunachoshindana nacho duniani na ni nini tunachokiogopa? Kichwa cha taarifa. Ukiwa katika kuandika, nikiangalia kwa majira ya bara hili wakati Farao anaishi, alipopata ndoto, wa kwanza aliyowaita ni waganga ambao utawala kila wakati. Bwana asifiwe. Kila wakati utawala wote duniani, kukiwa na jambo lolote, kuna kundi maalum ambao watawala huwa wanalitafuta. Kundi lile linapofanya tafiti zake likakosa majibu, hata mtawala na kundi lenyewe huwa wanachanganyikiwa. Na ukisoma kitabu cha Mwanzo 41 unaanzia mstari wake wa kwanza, utaona Farao aliota ndoto, akawaita waganga, akawaita wachawi, akaita Makaldayo, akaita wenye akili, yaani wasomi, wampe tafsiri ya kile alichokiota. Ikawa kitendawili kwao, kwa sababu neno la fumbo si kila mtu alifumbua. Unaweza ukajaribisha, lakini hautopata ufafanuzi zaidi. Hapo napitia Mwanzo 41 mstari wake wa kwanza. Hatutasoma, unaweza kuandika tu kwa faida yako, utasoma Mwanzo. Mambo yakaendelea duniani, akatokea mfalme mwingine anaitwa Nebukadneza, ambaye aliitwa mfalme wa wafalme, mtawala wa watawala, naye akapata maono. Wa kwanza aliyowaita tena, aliita kundi maalum wampe tafsiri ya fumbo alilolipata, nao waliposhindwa akachanganyikiwa. Katika ndoto ya Farao ilitafsiriwa na mtu mmoja tu na suluhisho likapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndoto ya Nebukadneza, Daniel 2 mlango wa kwanza, nayo ilitafsiriwa na mtu anayeitwa Daniel na suluhisho likapatikana. Kukatokea mwana wa mfalme akatawala baada ya mfalme anaitwa Belshaza, naye katika anasa zake akapokea mkono unaoandika maandishi yasiyoweza kusomeka. Akawaita waganga, haijalishi wakiwa wa kizungu au wa kienyeji, wote ni wanani? Waganga. Akawaita, hawakumpa tafsiri. Akaita wachawi, akaita Makaldayo, akaita wanakiri. Hawa inamaanisha ni watafiti, watafiti. Nao hawakutafiti maandishi, wakashindwa. Akaja Daniel akayaangalia, kwa sababu yalikuwa yameandikwa kama maandishi yasiyoweza kusomeka. Ni sawa ukute andiko linaandika ridiusa mara sausa. Hapo kama ni wewe umelipata, hautojua kwa sababu huna maana yake. Unaweza jiuliza hili linasema nini? Au ukute andiko Linaandika tipwi nikau ya umimau ya misisa. Bwana asifiwe. Au ukute andiko linaandika ndura koroso lulima, hutojua ni nini. Nao wakaona maandishi haya mimi ninayotaja ni maandishi yaliyonijia, yananiambia andika, ninayaandika kama yalivyo, kisha napewa tafsiri yake. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Na mengi mengi. Nao wakajaribu wanakiri, lakini hawakuweza kutafsiri maandiko haya. Alipokuja Daniel akayaangalia, mfalme alikuwa amemwahidi ahadi kemkem, akamwambia wewe na vitu vyako. Hapo tupo katika kitabu cha Daniel, Daniel 5 mstari wake wa 25. Akamwambia mfalme, hizo zawadi zako ubaki nazo, sizihitaji, lakini nitakupa tafsiri. Maandishi yenyewe yalikuwa yameandikwa mene mene tekeli na peresi. Likawa fumbo tena kwa wanakiri, Makaldayo, wasomi na watu wote waliokuwepo katika ufalme wa Belshaza kwa wakati ule. Lakini Daniel alipoona maandishi yale akayasoma na akaleta tafsiri yake. Jina la Bwana libarikiwe. Amen, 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 amen. Hapo najenga kwanza msingi wa taarifa yenyewe, kwa sababu usipoleta maandiko wengine hajui maandiko. Biblia si kwamba ni kitu tu cha kuleta leta, lazima ikae ndani yako. Hayo maandiko yawe ndani yako, yajae kwa utele, na si andiko Roho Mtakatifu au ameyavuvia yale maandiko, kwa sababu yanaweza kuwa ndani yako. Andiko linaua, lakini Roho huuisha. Bwana asifiwe. Aliposoma mene mene tekeli na peresi, mfalme akasema, Belshaza, wewe Daniel, hakika roho ya miungu watakatifu i ndani yako na juu yako. Basi nikitoka mimi unakuwa mtu wa tatu katika ufalme. Akavishwa vazi la zambarau, akawekwa mkufu wa shingoni, akapandishwa katika farasi mweupe, ikapigwa mbiu, akawa mtu wa tatu katika ufalme ule. Na si mara ya kwanza amepewa mamlaka. Toka baba alikuwa tu na madaraka kwa baba, mwana amekuja akawa na madaraka, Dario akaja, Daniel akawa na madaraka, kwa sababu ya kazi aliyokuwa nayo, si ya mtu, ya Mungu. Sasa leo kuna neno lipo duniani, kila siku tunalisikia, kila siku. Oh, amesimama hapa Sister Suzy, alipofika tu hospitali wakamwambia pima corona. Lipo duniani neno linaloitwa nini? Corona. Toka neno hili litajwe, mimi nilikuwa nikimwomba Mungu, najiuliza aliyesema neno hili alikuwa anamaanisha nini? Kwa sababu huwezi ukatamka tu neno pasipo maana, lakini maana yenyewe si hadithi tuliyopewa, ile ni barcode. Amen, amen. Neno nini? Corona. Tunaanza sasa, tuandike kwanza C. C. Ukihesabu alphabet C ni ya ngapi? C ni ya tatu. Andika tatu juu yake, kisha ile tatu tuipasue moja moja, tuandike moja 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 kwa tarakimu za moja moja chini ya ile C. Hiyo C ni fumbo. Hiyo namba tatu ni kama tunavyosema utatu utakatifu. Hiyo C yenyewe tu. Na moja ya kwanza katika tatu hiyo, wakati nikiwa namuuliza Mungu, Jehova mtukufu, Mola wangu, muumba wa mbingu na nchi, aliye juu ya kiti cha enzi, mwenye mamlaka na uwezo na nguvu, Bwana wa majeshi ndilo jina lake, mtukufu, mwenye uweza, atupaye uzima. Asema hivi, moja miongoni mwa moja hiyo inasema mfalme wa wafalme. Andika kwenye moja ile uliokuwa nayo, yaani mfalme wa wafalme. Moja ya pili yake inasema sheria moja, namba moja inayofuata andika sheria moja, ile namba moja ya pili. Moja ya tatu inasema dini moja, hiyo ndiyo C ya kwanza, inasema mfalme wa wafalme, sheria moja na dini moja. Ndiyo maana ya hiyo tatu, ile C ambayo iko mbele ya corona. Andika O. O ni namba ngapi kwa wasomi? Kwa taratibu za alphabet ni namba ngapi ukihesabu kuanzia A, B, C, D mpaka ufike O? Ni namba ngapi? Ni namba 15. Amen, amen. Andika R. R ni namba ngapi? 18.
Jumlisha sasa 18 na 15. Jumlisha kwanza, utapata ngapi? 30, 33. Jumlisha 3 na hiyo 3 inakuja ngapi? Hapana, 33 weka jumlisha 3 plus 3. 6. Andika 6 hapo chini. Ndiyo jibu kwanza, andika 6. Inakuja O. O ni namba ngapi? 15. 1 plus 5. Andika chini. Inakuja N. N ni namba ngapi? 14. 1 plus 4. A ni namba 5 plus 1. Inakupa ngapi? Huko chini utasoma namba ngapi? Zote tatu sasa zisome. Inakuja 666, ambao ndio tunaoshindana nayo. Mmeandika wenyewe, sio mimi. Mimi ndivyo neno lilivyonijia kutafsiri corona. Nimeniambia amka, nikaamka. Chukua kalamu na karatasi kama hivyo hivyo nilivyowaambia. Neno la Bwana limenijia, likaniambia andika hivyo hivyo ulivyoandika. C, nikaandika C. Kasema weka 3. Nyinyi mkiwa mnasali mnasema Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, lakini dunia inasema mfalme mmoja, mfalme mmoja wa wafalme, sheria moja ya mfalme yule na dini moja, mwenye muhuri wa 666. Ndiyo neno corona, ni barcode yenye namba hizo. Ukishazijumlisha katika mahesabu kama ulivyojumlisha unapata 666. Hiyo ndiyo tunaokimbizana nayo, hiyo ndiyo inayotusumbua, hiyo ndiyo inayotutesa, hiyo ndiyo tunaosema ni salama si salama, tunapigizana kelele. Neno corona. Natuma kwa wafalme taarifa hii, natuma kwa watawala taarifa hii. Kesho asubuhi nchi hizi zote hazitokuwa na mtu anayeitwa kiongozi, kwa sababu neno hili litakapotupeleka kule tunakokwenda, hizi nchi zote ni lazima zitawaliwe na mtawala mmoja ambaye ni mtawala wa watawala, mwenye sheria moja na dini moja. Kampeni zinaendelea za kufunga makanisa, kufunga misikiti, kuleta Biblia mpya, kuleta Qur'ani mpya. Kampeni zipo duniani. Tutachekelea leo, tutalumbana kwa ajili ya kitu ambacho hatujui tumeletewa. Lakini nimekaa kwa sababu kabla korona haijaingia mlikuwa na taarifa, nyinyi ni mashahidi waaminifu kwamba hewa yetu imetiwa sumu. Ikatokea tukasikia korona China, korona, korona, korona. Ghafla tukaiona na sisi ipo mlangoni. Tumeenda nayo namba 1 ambayo inaitwa COVID-19. Ni matajiri 19 duniani wenye mikataba mikubwa ya kuongoza na kumiliki dunia. Ndiyo fumbo tulilo nalo la COVID-19. Kabla mlipuko wa pili haujatokea, naliwaambieni kwamba na mimi ndiye wa kwanza kutangaza. Ukiangalia kwenye hall ya HOHITALO utakuta nimetangaza haya. Korona namba 2 imekuja duniani. Na Mungu wa majeshi mtukufu Mola wangu akawapeni tango na limao, akasema kunyweni na watoto wenu huko mliko. Na leo tuna shuhuda zinaendelea, watu wanasema tumepona, na hapa watu wamepona. Amen, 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 amen. Namba 3 kabla haijatangazwa, naliwaambia tena kuna namba 3 inakuja. Baada ya muda mkasikia tena namba 3 ambao tunayo. Yeye Mola wangu mtukufu Bwana majeshi akasema msiogope, siku 4 mfululizo, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, siku 4, tumieni tu tango hilo hilo linatibu maradhi 158. Kwa kunyamazisha nini? Sumu, sio korona. Korona hawezi kuinyamazisha kwa sababu ni mtawala mmoja, mtawala wa watawala, mwenye sheria moja na dini moja. Hivi viministries vyote vitakuwa vimefungwa. Hawa viongozi wote tulionao Afrika na dunia kwa ujumla, atakayeinua kichwa, kuna neno ambalo big table huwa wanatumia, ile meza kuu ya duara, wanasema yeyote atakayekataa na kukaidi agizo, huo ni neno la Kilatino linasema excommunicado, yaani malizia, safisha. Bwana asifiwe. Hili neno ndilo tunaloshindana nalo. Hatushindani na vaccine kwa sababu kitu cha hiari ni hiari. Kitu ambacho umeletewa unaweza ukasema nimekikubali au sikubali, na hatushindani na hayo.
Lakini tushindane na hili lenyewe ambalo umelipigia mahesabu, umepata hesabu. Hili ni neno linaitwa corona, ambalo tafsiri yake si ni mfalme wa wafalme, yaani mtawala wa watawala, ambaye hawa wote watasujudu mbele yake. Atakuwa na sheria moja na dini moja. Hakuna Uislamu, hakuna Ukatoliki, hakuna UKKT, hakuna Uanglikana, hakuna Uprotestanti, hakuna African Island, hakuna ushahidi wa Yehova. Dini moja yenye kitabu kimoja. Quran mtaficha uvunguni, Biblia tutasomea uvunguni. Ukiinua kichwa eti unataka kufungua ministry, kwanza watakuuliza wewe ni nani? Ni lazima ufundishe yale wanaoyataka, ukubaliane na ushoga kwanza, ukubaliane na ulesbian, ukubaliane na mambo mbalimbali yatakayoandikwa katika kitabu kipya dunia inaenda kukipokea. Na muhuri wa mfalme huu ni 666, ndiyo neno corona. Kila moja hata akisikia neno hili naye anaanza fanya majumuisho, atayapata. C ni namba 3. Ukigawa moja moja, moja ya kwanza ni mfalme wa falme, moja ya pili ni sheria moja, moja ya tatu ni dini moja. O ni namba 15, R 18, ukijumlisha unapata 33, ukijumlisha 3 unapata 6, unaandika 6, unaweka tena O ya nyingine ni namba 15, unajumlisha unapata tena moja jumlisha 5 unapata 6. Unaenda N, N ni 14, unajumlisha unapata namba 5. 5 unajumlisha kwa ile A ambayo ni namba 1 inakuja 6, unapata tarakimu 3 ambao ni 666. Nawaambieni watawala wanaosikia lugha hii ya Kiswahili, lugha ya Afrika, hasa AU mliochagua kuwa lugha ya Afrika. Nikaona nisiwe mtumwa wa lugha moja ya Ulaya, acha na mimi nizungumze lugha ya Afrika. Haleluya! Iliyosanifiwa katika nchi hii, ili kila asomaye na afahamu, kila asikiaye ashuke chini ajiulize, je, nini dunia inatengeneza katika neno hili corona linalotishia kila mtu, hata waliopo madhabahuni waliokuwa wanazuia umeme kutoka huku kwenda huku wanaogopa leo. Lakini ninawaambieni, kama mtaogopa neno corona, si maradhi, kwa sababu homa, mafua, kikohozi haviwezi kumtisha Mungu. Kubanwa na mapafu hakuwezi kumtisha Mungu. Hata tukila vya kufisha havitatuzuru. Mungu hatishiki na homa, mafua na kikohozi na sumu iliyowekwa katika hewa yetu. Kinachotutisha ni neno lililo na maana yake. Wamesahau kama haya Yohana alikuwa ameyaona. Amen, amen. Wamesahau kama Yohana alikuwa amefanya nini? Ameyaona. Neno hili linawafuata watawala. Wajiangalie, kwa sababu ni saa ya pigo kwa nchi hizi tunazoishi. Ni saa ambao utalazimishwa kuwa mkuu wa mkoa, yaani Tanzania itakuwa ni mkoa wa mfalme yule anayetawala, yule mfalme wa wafalme. Hawa wote watanili, watashuka, watanyenyekea mbele ya mfalme mmoja ambao matajiri 19 wanataka kumweka awe ndiye kiongozi wa dunia, mwenye sheria moja na dini moja, ambao haya leo tunaosema Umoja Mataifa, haki za binadamu zitafutwa duniani. Haya mengine ni matokeo ya neno hili. Matokeo ya nini? Matokeo ya hili neno linaloitwa corona. Ndio tuchome vaccine, tufanye nini, tujikinge, tuvae barakoa, tunawe maji, tuwe na sanitizer. Ni matokeo ya hili neno linaloitwa nini? Corona. Na asomaye afanye nini? Afahamu. Kitabu cha Ufunuo 13 mlango wa 11 hadi 18. Hatushindani sisi kwa sisi kwa kuchoma vaccine. Itakuwa ni ujinga. Hatushindani kwa kunawa mikono, hatushindani kwa kuvaa barakoa. Tushindane na neno hili linaloitwa nini? Corona.
Maana yake ndiyo hiyo mmeipata. Ni nani aliyekuwa anaipata maana hayo? Wametoa tafsiri zao, lakini nilipokuwa katika madhabahu hii ni muda mrefu namuuliza Mungu, hivi neno hili maana yake nini? Na aliyelibuni amesema nini? Nikaambiwa hii ni barcode, na barcode hii inatakiwa na wa kuidecode, uangalie nini kilichomo ndani, na kilichomo ndani ya haya maneno ndiyo hayo mmeyapata nyinyi mliopo hapa, na watakaosikia nao watakaa chini wapige mahesabu yao kwa namna watakavyoelewa. Amen, amen, amen. Ufunuo 13 mlango wa 11 hadi 18 inasema,
Kisha nikaona mnyama mwingine
kisha nikaona mnyama mwingine
akipanda juu kutoka katika nchi,
akipanda juu kutoka katika nchi.
naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo, akanena kama joka, naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza, ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Naye afanya ishara kubwa, hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya mwanadamu. Naye awakosesha wale wakaao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakaao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasiosujudu sanamu ya mnyama wauawe. Naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa
Kwa watumwa.
watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya uso zao, tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa na chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake.
Mkono wao wa kuume. Tena. Au
Hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666.
Maana Amen. Bwana asifiwe. Hapa ni hekima ya nini? Ya kibinadamu. Mmehesabu, si mmesha hesabu kwa hekima ya nini? Ya kibinadamu. Kumbe ndiyo maana aliniambia amka, nikaamka ili nihesabu kwa hekima ya nini? Ya kibinadamu. Si tu ndiyo ilikuwa inawachanganya watu kupata tafsiri ya ile tatu, na tatu yenyewe mmeshajua maana yake. Utatu kama mnavyosema utatu utakatifu, nao ni utatu utakatifu kwa kanisa la yule mnyama. Na awatumia matajiri, watawala, watu maskini, watu huru, hata wateule, wote awatumia. Ndio maana kila mmoja anaongea ya kwake. Huyu analumbana na huyu, huyu analumbana na huyu. Anafurahi sana tukiwa katika malumbano, kwa sababu hatutasoma kwa akili ya kibinadamu, kwa hekima. Hatutotumia hekima tukiwa tunalumbana. Mimi nachoma sichome, lakini anasema atawatia alama katika mikono yenu ya wapi? Ya kulia. Mnachoma katika mikono yenu au katika paji za nyuso zenu. Watakaokuwa wabishi lazima wakandikwe muhuri wa moto. Wao wanajua nyinyi ndio wabishi, mlikuwa mnapinga sheria ya mfalme mmoja. Hakuna kuuza wala kununua. Huku ndiko tunakopigia kelele. Sichome na choma, nachoma sichome. Tunalumbana kuliko tutumie hekima ya kibinadamu kusoma na kufahamu nini kinaendelea duniani, nini kinachotutisha. Ni hewa yetu kutiwa sumu ama nini kinachotutisha? Mbona kipindupindu tunacho? Ukimwi watu wanaishi nao mwilini, wanameza ARV wanaishi, lakini Bwana akawaambia wenye ukimwi, kunyweni tango na limao kwa miezi 4 mfululizo, kwa sababu walipata kwa maovu yao, kwa dhambi zao, kwa uzinzi wao. Yamkini wale waliozaliwa nao kurithi kutoka kwa baba au kwa mama Au watakunywa tu kwa siku 7. Yamkini ulijikata kwa nyembe, kwa sindano ukaupata kwa siku 7, lakini yule katika zinaa atakunywa miezi 4 mfululizo na ukimwi wake utamtoka. Hayo ni maneno ya Bwana majeshi, si ya mwanadamu mimi. Yakiwa ya kwangu yapotee, yafutike, yasiwepo na mimi nipotee, na nyinyi mnaonisikiliza mpotee, lakini kwa sababu ni ya Bwana nitaishi na nyinyi mtaishi. Haleluya. Sisemi kwa kubahatisha, nasema yaliyo ya Mungu, ili mnapoyasikia asomaye na afahamu. Tusishindane kwa ajili na choma sichomi, na nawa sinao, na vaa barakoa sivai barakoa. Tujiulize neno korona maana yake nini na magonjwa yake ni nini? Tukiendeleza malumbano, nchi hii tunalumbana, Kenya wanalumbana, Uganda wanalumbana, Rwanda wanalumbana, Burundi wanalumbana, Kongo Kinshasa wanalumbana, Kongo Brazzaville wanalumbana, Togo, Mali, Somali, Eritrea wanalumbana, Djibouti wanalumbana. Anayetaka kutawala atafurahi, kwa sababu ni lazima wagae watu ili watawale. Na leo tumegawanyika kwa neno moja lenye tarakimu 6, na maana yake mfalme mmoja wa wafalme, sheria moja, dini moja, mwenye muhuri wa 666. Tumesoma maandiko. Leo tunachoma wapi? Waliopo madhabahuni nao wanakuja, korona inatisha. Korona ni nini inayotisha? Anayetisha ni Mungu pekee. Amen, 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 amen. Aliye na uwezo wa kuua roho na nafsi na mwili ukapotea usionekane, huyu ndiye anayetisha na anayependa dunia hata mfalme anayekwambia wewe wewe wewe, nani akuhamasishe kwa ajili ya uhai? Uhai ni wa kwako na maamuzi ya kuishi ni ya kwako. Amen, amen, amen. Maamuzi ya nini? Ya kuishi ni ya kwako. Ni sawa maamuzi ya kuacha dhambi ni ya kwako, na maamuzi ya kumpenda Mungu ni ya kwako. Uwe mtawala, uwe kiongozi, uwe mtu wa kawaida, maamuzi unayo wewe. Tusishindane enyi watawala, msishindane na watu wenu, enyi mamlaka zilizopo duniani, msishindane na hawa watu wenu. Hayo ndiyo maneno ya Mungu. Haleluya. Tusianze kuvutana. Oh, angalieni neno hili, mlipasue, mlichane chane, mlijue maana yake, kisha mrudi katika maandiko, mtajua saa inakuja hakuna nchi itamiliki silaha. Msije mkamfanyia mfalme wa wafalme vita. Saa inakuja hakuna nchi itakayojitawala, bendera itakuwa mmoja inapepea, hakuna mtawala, kwa kuwa mtakuwa mmekopeshwa fedha zote, mtakuwa mmeshakopeshwa, kisha mnaambiwa tulipeni tena haraka, tuna matumizi ya dharura. Hamna, mnaweka nchi rehani. Kopeni leo, lakini kesho madeni yatakula kwa watoto. Madeni haya wanaosema tunawakopesheni trilioni 1, tunawakopesheni milioni 500. Dharura itakuja, watataka fedha zao. Oh Tanzania, oh Afrika, ni shida inawasogelea. Mnachoma leo, mnalumbana, mnalumbana, malumbano ya nini? Mnahamasisha ya nini? Tufikirie hili neno maana yake nini? Kwa hekima ya mwanadamu, hata mtoto amepiga mahesabu yake. Na maandiko yanasema muhuri na chapa ya mnyama yule wa pili itakuwa imeandikwa nini? 600. Na nyinyi mmepiga mahesabu ya ngapi? Hekima ya nani? Ya kibinadamu. Kwa tarakimu za kibinadamu mmepata namba yenyewe. Mnalumbana nini? Watawala na wananchi, watumishi na wachungaji, mashehe na watu. Mnalumbana nini? Mnalumbana kwa kumtawaza mfalme wa wafalme mwenye sheria moja na dini yake moja. Lumbaneni kukosa ufalme wa Mungu awapaye uzima. Haleluya. Kama wote mngekuwa mnapiga debe, hata watawala, ukiona mtu anafanya dhambi mchape bakora nyingi. Oh, utawala wako ungedumu kizazi baada ya kizazi, kama kiti cha enzi cha Daudi. Kila mmoja atakuwa mwenye kusoma na afahamu. Leo tunachoma, na mimi simkatazi mtu kusema nimekuzuia usichome. Hapana, usome na ufahamu kwa hekima ya kibinadamu, sio ya kiungu. Nikiwaambia ya roho zaidi, hamjui mambo ya roho.
Ndiyo maana mnahangaika, akija mwenye mafuta mnamfuata, akija mwenye chupi mnamfuata, akiwa mwenye chumvi ya moto mnamfuata, asali ya kutoa mabalaa mnamfuata, kwa sababu hamjui njia za Roho. Anayewaogesheni maji ya moto mnamfuata, anayewaogesheni fruto mnamfuata, anayewamiminia soda mnamfuata, akiwarushia mchele mnamfuata. Mwishowe atawaingizeni maharage katika pua zenu, si ya upako, kwa sababu hamjui njia za Roho. Lakini haya yapo katika hekima ya kibinadamu, kwa hesabu za kibinadamu, kwa tarakimu za kibinadamu, kwa taratibu zenu. Tunalumbana nini? Tunahamasishana nini? Kitu cha kuletewa korona tumeletewa. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema yule mnyama wa pili akapewa nguvu, kwa sababu yule wa kwanza alikuwa amejeruhiwa. Ufalme wa Kirumi ulikuwa umejeruhiwa, ukajificha katika mambo ya kiungu na ukajijenga katika mazingira ya kifedha duniani. Programu ya World Bank ukiuliza ni ya wanani, hawawezi kukwambia. Na imemeza kila mtawala, imemeza uchumi wa nchi zetu hizi. Ndiyo maana tupo kwenye madeni. Hatuwezi kuwa na dhahabu, hatuwezi kuwa na almasi na gesi na ardhi kubwa hii, kisha nchi ndogo kama Uingereza ikukopesha. Na si fedha za Uingereza, kuna mfuko maalum kwenye societies fedha zile zinatoka. Tunalumbana nini? Tunavutana kwa kipi? Biblia ipo wazi, haikufichi. Ukafe ukafe na dhambi yako, ukaingiza nchi yako katika shida, ni wewe na nchi yako. Lakini simama, usubiri uone pale ulipofikia, sema ngoja kwanza nione nini kinaendelea. Hapa tulipofikia katika kuvutana kwetu, tusimame tuone nini kinaendelea, tusivutane, kwa sababu tafsiri ya neno korona ndiyo hiyo Bwana amewapeni kwa mahesabu ya kibinadamu ambao wewe usingepiga mahesabu hayo. Mimi nimekaa karibia mwaka mzima nikiwa na msihi Bwana, maana ya hili neno nini? Mbona linachanganya dunia? Mbona linatutesa? Aliponiambia amka, nikaamka, chukua karatasi na kalamu, nikaanza na mimi kuandika hivyo hivyo. Ananiambia andika hivi, naandika. Nikaja kupata kumbe ndiyo maana ya neno hili ambalo linatufanya tuanze kuvutana. Jana tulikuwa marafiki, leo tunakuwa maadui. Kama ni sumu, tumeshakula sumu nyingi, hazijatuua. Kuna almost 1 million silent killer ya vitu tunavyokula kila siku. Soda tunazokunywa ni silent killer, tomato sauce silent killer, mchuzi mix ukiuchukua ukiweka tu kwenye maji, gusa ndani, utakuta mna vitu ambavyo sivyo vijua. Chuja, utaona nini imetokea. Mna vitu kama mchanga. Haleluya, Bwana asifiwe. Amen, amen. Pedi mnazotumia ni silent killer, mnazovisha watoto. Ukibisha, ngoja ijae mkojo, kisha weka juani, mwaga chumvi juu, utaona inakuwa barafu, unatoka vitu fulani fulani ndani. Inamaanisha ule chumvi wa mkojo ukiishafika kwenye nini, kwenye ile pedi mnaomvisha mtoto, inatengeneza vitu hivyo, vinaanza uwa organ fulani fulani ndani ya njia za siri. Ndio maana kuzaa shida. Zamani wazazi wetu hawakuwa na tabu ya kuzaa zaa, lakini leo ukiangalia magaina wanateseka, shida ya uzazi. Unajiuliza nini kimetendeka? Hakuna. Ni nini mnayowavisha watoto toka wakiwa wadogo? Na vitu vingi, nikianza kuvitaja ni vingi. Hata haya maji yakishatengenezwa yanahifadhiwa, si maji safi tena, kwa sababu tayari yana guarantee ya kuishi. Lakini maji ni 7 days, lazima yawe yanaanza kutoa wadudu wekundu wadogo. Inakuonesha haya maji ni hai, lakini haya yanaweza yakakaa wiki 3, wiki 5, mwezi, na hayatoi wale wadudu, minyoo wale wadogo, kwa sababu si hai. Bwana asifiwe. Yale yaliyo hai yanaumba vitu hai, kwa sababu vitu vyote vilitoka katika maji. Bwana akasema maji na maji yajitenge, nchi kavu ipatikane. Maji yakajitenga, nchi kavu ikapatikana. Vitu vyote vimetoka katika maji. Akachukua mavumbi akayafunyaga, funyaga funyaga, akawa mfinyazi. Aliyefinyaga mavumbi yenyewe aliweka nini? Aliweka nini?
Maji, akatengeneza lidongodongo, vumbi na maji, na ndiyo mwanadamu. Ukimkata lazima ndani yake mna maji. Taarifa hii inawafuata viongozi, inakufuata wewe. Tusilumbane, tusivutane. Waliopo madhabahuni wasome na wafahamu kwa tarakimu na hekima za kibinadamu, wajue maana ya neno korona, warudi kuhubiri Injili, sio kutangaza korona, sio kuhamasisha korona. Hapana, warudi kuhubiri Injili, wasome maandiko. Lakini nani asomaye maandiko wakati watu wana mafunuo yao ya kukusanya fedha? Nani atawaambieni athari inayokuja duniani wakati mtu ana fruto yake itauzika sangapi? Aanze kumtafuta Mungu na fruto. Fruto ndiyo Mungu wenu siku hizi. Chumvi ndiyo Mungu wenu siku hizi. Mafuta mnaokanyaga ndiyo Mungu wenu siku hizi. Maji mnaokunywa ndiyo Mungu wenu siku hizi. Nani awafundishaye yaliyo ya Mungu? Oh, kwa hekima ya kimwanadamu. Waliokuwa wanaamuru meno kuota, leo wanakuambia korona inatisha. Oh, kanisa linaelekea wapi? Kanisa la Kristo lipo wapi ambalo litashindana na yule mnyama? Wale watakatifu wako wapi Tanzania ambao watasimama washindane na yule mnyama ambaye anayechuma katika mikono yetu? Tunashindana kwa lipi? Tunavutana kwa kipi? Ukiamua kuchoma, kachome. Usipoamua ni wewe, hiari yako. Kitu cha hiari tunalumbana, lakini lazima tuambizane ukweli. Ubaya utakaposimama usisemi haukusikia. Uwe mtawala, uwe kiongozi, uwe mwananchi, popote ulipo duniani, habari ndiyo hiyo. Haleluya! Ni neno korona ni mtawala mmoja, sheria moja, dini moja yenye muhuri wa 666. Saa inakuja hakuna kuuza wala kununua, hakuna kuingia supermarket kama hauna nini, hauna muhuri katika paji la mkono wako ama katika mkono wako wa kuume ama katika paji la uso wako. Saa inakuja hutaingia ofisi ya serikali. Saa inakuja, kwa sababu serikali zote duniani zitakuwa under control na mfalme mmoja ambaye amejificha kama Bitcoin. Amen, amen. Sarafu iliyojificha haionekani, haijui ni ya nani, haionekani inaelea wapi, lakini ipo, inauza, inatumika, ipo, ipo. Ukiuliza ni ya nani, hawajui. Oh, aliyoimplement nani? Oh, sijui ni Mjapani, sijui ni mchi, hajulikani, lakini ipo. Saa inakuja tupigizane kelele, tuvutane, tuhamasishane, lakini hata hitutu tumadhabahu hatutokuwepo. Kama Biblia haukuisoma ukaijua ikawa ndani yako, oh, maji hayatakusaidia, mafuta hayatakusaidia, chumvi hazitokusaidia, chupi za upako hazitokusaidia, kuwa kiboko wa wanani wa wanani haitokusaidia, kwa sababu neno la Mungu ndilo litakuwa linasema, linakataa, linakwambia geuka, simama, kimbia hasara inayokuja. Haleluya! Na hasara kubwa inaikabili dunia. Watawala mpo wapi? Viongozi amkeni, saa mbaya inawasogelea, ambao nchi hizi mnazikabidhi kweupe kwa mikono yenu, kwa macho yenu, watoto wenu watakuwa watumwa. Hasa bara hili linalolengwa sana, lisiloingiza chochote katika uchumi wa dunia, asemavyo mzungu. Lakini malighafi yetu ndiyo wanaotajirika nayo. Dhahabu zetu ndizo zinazojenga miji yao. Watasemaje hatuingizi katika uchumi wa dunia? Ngozi za wanyama zetu ndio wanaotajirika nao. Pamba tunaolima ndio wanaotajirika nao. Amen, amen. Hata ardhi wanachota kwenda kupigia mnada, wanauza ardhi ya bara hili, udongo wa mfinyanzi. Hekima ya nini? Hekima ya nini? Mmepiga mahesabu kwa hekima ya kibinadamu, mmeliona andiko, mnasemaje? Mtanipinga? Mnalumbana nini? Mnampigia mfalme wa wafalme debe, mwenye sheria yake, mwenye dini moja. Watu wa Mungu amkeni, saa mbaya imewasogelea, saa mbaya inawatafuta. Mtagawanyika, Ya mfalme mmoja ambaye mkishamaliza kupata 60% watu milioni 40, kutabaki watu milioni 20 ambao hawajalengwa wale. Kisha hawa 40 watawaua wale 20 kwa kuwa hawajachanjwa, wasiwaambukize nini? Corona. Je, hewa unaweza ukamwambukiza mwenzio hewa? Kila mmoja anavuta kwa wakati wake, na ndiyo maana kila mmoja anapokea kwa kiwango chake. Muda ambao imejaa ndani yako inatoa reaction. Kama ukiwa na nguvu ya kuhimili vishindo vya sumu ile, unaishi, kwa sababu ndani ya mwili wa mwanadamu mna mekanizmu ya kemikali zinazochuja sumu, na ndiyo maana tunaishi. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi silumbani na mtu, sitetee mtu, nasimama upande wa Bwana. Na wewe simama upande wa Bwana, jifunze kwa Bwana, utaona mambo yanayo. Enyi watawala hasa wa bara hili, msifikiri haya yanatupenda sisi, haya yanatulenga sisi kuwa watumwa tena. Baada ya zoezi hili mlilonalo la kulumbana, mtakapolimaliza, ipo kompyuta kubwa itawashwa duniani tu, mtake msitake. Wakati huu wamenyamaza kwanza, muingie katika malumbano yenu, mlumbane, mvutane, muhamasishane. Mkimaliza wanarudi kazini. Fikirieni maandiko haya, Ufunuo 13. Mkiwa mnasoma maandiko msiyasome tu. Hawawezi kusoma haya wanaouza mafuta, wanaokanyagisha watu mafuta, wanaowapeni hirizi za chumvi, wanaowafungashieni maji mkapikie chakula. Hawa ni waganga wa kienyeji. Hawajui dalili ni wakati gani nchi imeingia katika shida. Wakati vurugu zinaingia katika shida, wanaangalia ni wangapi watakuja kuingiza fedha. Mikutano mitatu, minne, mitano ya kuchuma fedha. Na waliokuwa na Mungu wamemwacha Mungu, leo wanaingia katika kututangazia dunia. Tusiipende dunia. Maandiko yanasema tusiipende nini? Dunia na mambo yake, kwa kuwa yote yatapita. Hata kama uchome usichome, kupita utapita tu. Mlumbane msilumbane, kupita mtapita tu. Malumbano ya nini? Hoja si kuchoma au kutokuchoma. Hoja ni nani anayetupeleka katika kuchoma. Anaitwa corona. Maana yake nini? Hiyo ndiyo hoja ya msingi. Na leo katika akili na hekima ya kibinadamu, na wapeni fumbo hilo. Barcode tunaidecode, kila mmoja amesoma na amefahamu. Nani ambaye hajafahamu? Anyooshe kidole nirudie tena. Miongoni mwetu nani ambaye hajafahamu? Ambaye hajaelewa maana ya neno corona? Turudie tena ili uweze kujua vizuri kama kila mmoja ameelewa. Nguvu ya mnyama yule imeteka matajiri duniani. Wanaosimamia mambo haya ni matajiri duniani. Ukiwauliza nao wanatafuta nini, wanakwambia wanataka kila mmoja awe na nchi yake mwenyewe. Yaani hawa matajiri wa dunia wanataka uwakopesheni, kisha Tanzania iwe mfano ya Bill Gates. Amen, amen. Hii nchi zenye madini, sio nchi maskini. Nchi kama Rwanda na Burundi hakuna anayeitaka. Nchi kama Kongo, wanajua kabisa hili linaendelea kutufanyikisha. Lakini nao wataenda wapi na haya? Tujiulize. Amen, amen. Wataishia wapi na haya wanaoyataka? Japokuwa narudia tena nasema, kama wiki 16 zimefika na mmeziona, malumbano yanaingia, pushing kubwa inakuja, naliwaambia inakuja, na leo tunaiona. Narudia, muda umefika sasa. Nusu milingoti katika mataifa makubwa, muda wake nao umepiga kengele, umefika, ili kwanza tuache kulumbana. Tuulizane, je, hawa wakubwa nao wanaojiita nchi tajiri zenye nguvu na silaha, kwa nini wasizuie watawala wao wasife? Na waambieni kwa mamlaka ya Bwana majeshi, Mungu mkuu aliye juu ya kiti cha enzi. Natamka kwa mamlaka, kwa uwezo, kwa nguvu. Haleluya. Saa imesogea kunyamazisha haya malumbano yenu. Muda unawajia, tutawauliza, je, hawa nao hawakuchoma walichochoma? Lakini mwenye uhai akisema basi ni basi. Haleluya. Jehova Mungu mtukufu akikwambia basi basi, imeisha. Kama Yesu alisema imekwisha, na kila mwanadamu itakwisha. Akiwa wapi? Mtini, sio msalabani. Yesu hajaangikwa msalabani. Ukitaka mtafute Simoni Mkireni, umuulize, je, Mkireni ulibeba msalaba au ulibeba mti? Atakwambia nilibeba mti. Amen, amen, amen. Msalaba ni wenu nyinyi, mnaenda kuzika watu makaburini. Lakini Yesu ninayemwabudu, Masihi aliye hai, mwana Mungu aliye hai, mwana kondoo, aliangikwa mtini. Kwa kuwa msalaba haukuwepo zamani, watu walikuwa wanaangikwa mtini. Amen, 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 amen. Huo msalaba ni wa kwenu nyinyi, siuingilie, bali natamka mti. Anayebishana na mimi aje amejipanga vizuri kwa maandiko, hata kwa elimu ya dunia. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema mara ya mwisho, enyi watawala, viongozi wa mataifa haya, amkeni, msiingize malumbano katika mataifa haya, kwa sababu saa inakuja hata nyinyi hamtokuwa viongozi. Mnaye mpigia debe ni kiongozi, mtawala wa watawala, mwenye sheria moja na dini moja, aliye na muhuri wa 666. Kama haupo katika kompyuta, orodha ya kompyuta kubwa duniani, kwa sababu kila atakayekuwa amepigwa nini chanjo ile, amekuwa na muhuri kama Biblia inavyosema. Sio mimi, usiseme ameambia watu Biblia ndiyo inasema. Mkitaka kufunga muifunge Biblia, mstari wake wa 18. Amen, amen. Mukate, mtoe ufunuo hiyo, mseme hapana, haijasema hivyo. Huyu mfalme wa pili, mnyama wa pili, atapewa nguvu na matajiri na watawala, kwa sababu wote atakuwa ameshawashusha, na sasa hivi ameshawashusha kwa neno la uongo la kubuni corona. Sasa hivi tunaingia tu katika kulumbana kila kukicha, kuliko tufikirie kulima, tunaanza kuhamasisha ujio wa mfalme mmoja mwenye sheria yake na dini moja. Biblia hizi zinaenda kukusanya. Nawaambia, mnaniangalia, someni maandiko yawe ndani yenu. Zinaenda kukusanywa, wakatuletea Biblia moja ambao tutaifundisha kukubaliana na watoto wetu kuwa magay, kuwa malesbian, ufeminist na mambo kadha wa kadha. Usimuone leo wamefuta sheria, ukikaa na mwanaume miezi 6 tayari ni mmeo. Mkisha sajili vyeti vyote vya ndoa, hakuna tena useme nimekaa naye miezi 6. Mlikuwa boyfriend na girlfriend. Lazima cheti cha ndoa kisajili. Bwana asifiwe. Wewe naye jipeleka peleko kasema si miezi 6, hakuna miezi 6, unatumika tu. Halo? Mambo yote yatakuwa computerized na wanadamu watakuwa computerized. Kama gari linavyoendeshwa ndivyo tutakavyoendeshwa, katika sheria moja na dini moja. Tutaabudu nani? Tujiulize sasa. Tunaenda kumwabudu nani, Robert? Tunaenda kumwabudu nani? Katika dini moja yenye sheria moja na mfalme mmoja. Mnyama anayepewa nguvu na matajiri wa dunia atafanya ishara za kutema moto ndani ya dunia nzima, na leo ametema moto dunia nzima. Wapi ambao moto wake haujawaka? Nani hajauona? Nchi gani hakuna moto wa mnyama huyo? Mbone mambo yapo wazi. Nchi ipi hajatema moto? Ishara zake nani hazimtishi? Atafanya ishara kubwa, nani hatishiki? Watawala wanatishika, viongozi wanatishika, raia wanatishika, watoto nao wanatishika. Nani hatishiki? Ishara kubwa ya mnyama wa pili kwa kuwatisha hata wateule. Leo tunaona watumishi wanalumbana, wanaanza tupiana madongo wenyewe kwa wenyewe, kuliko wasome na wafahamu, wajiulize neno corona maana yake nini? Mungu tufunulie. Nimewaambieni neno hili ni barcode, na leo Tumeidecode, tumetoa zile tarakimu ndani yake, mmeona kilichomo. Wakupinga wapinge, kwa sababu neno liliponijia alisema ikiwa watasikia ama hawatosikia waambie, kwa sababu ni watu wenye shingo ngumu. Malumbano yataanza. Oh, hamna, hamna. Wewe ulumbane usilumbane, hilo ni la Bwana na limekuganda. Ukatae ukubali, limesha waganda watawala. Wasipotoka huko waliko, wakashtuka wakati huu, wakasema hapana, tusimame kwanza tuone. Baada ya miaka mitatu nusu, ile miezi 42 Daniel alivyoiona, haleluya, haya yatakuwa yamenyamaza. Toka pale nalipowaambia korona namba 2 imekuja, tarehe hiyo ilinde vizuri, ni miezi 42 aliyoiona Daniel, akasema mnyama yule atainuka tena, atapewa nguvu, naye atatawala mataifa yote, atafanya vita na watakatifu na atawashinda. Nami leo korona haijamshinda. Yupi atasimama aseme mimi haijanishinda? Mimi tu ndiye nitasema haijanishinda, kwa sababu naliwaambia Mungu hajawahi kushindwa na hawezi kushindwa, na naendelea kuwaambia ili msiogope. Watawala, simameni, mfike hapo mlipofika, mseme hapana, nchi hizi hatuwezi kuzitoa rehani, nchi hizi hatuwezi kuwakabidhi silaha tumenunua kwa jasho, tumewanyima watu wetu hata chakula. Kesho watawaambieni ziteketeze, ili msishindane na yule mtawala. Bwana asifiwe. Amen. Hakutakuwa na jeshi, kutakuwa na watu wanaotembea na virungu tu kama Uswizi. Hakuna jeshi, mnalindwa na jeshi moja na mtawala mmoja. Halo, anayezungumza maneno ya Mungu wa mbinguni, huyo hafai kuishi katika generation ya machuze, wachaguliwa wa sayansi na teknolojia. Amepewa nguvu na sayansi na maarifa ya dunia. Ukitaka zungumza sayansi inasema, Mungu naye amesema nini? Mbona nyinyi wenyewe na sayansi yenu mnakufa? Mbona madaktari wanakufa? Halo, aliyebuni Mac kafa, kompyuta ya Mac, huyo si mtu wa teknolojia, kafa. Na hawa wote nasema, narudia, hakuna atakayeendeleza ujinga huu. Saa ya mwana kondoo bado, kanisa lazima lisimame, njia ipatikane katika Misri. Oh, madhabahu ya Bwana isimame, watu wa mabudu Jehova. Bado wapambane wasipambane, watake wasitake, hawatoshinda. Wanaolumbana waendelee kulumbana, lakini niwaonye hata viongozi wa dini, rudini nyuma, mnakokimbilia sipo, huko mlikoanza sipo mlipo. Wakati huu dunia imejaa maarifa, mnyama wa pili amepewa nguvu, lakini muda wake bado, na mkimkaribisha anaingia. Ndiyo maana mnalumbana, ndiyo maana serikali na watu wake wana mvutano kwa kitu cha kuletewa cha neno ambalo halilikuwa na tafsiri. Leo tafsiri yake ndiyo hiyo kwa Kiswahili, ili wewe unayesikia Kiswahili unisikie, na anayekisikia amfahamishe asiyekijua. Nina maana yangu ya kuzungumza lugha hii. Amen. Nyinyi mnaangalia tu, tunaona mpira unapigwa kushoto kulia, mbele nyuma, hatujue nani anayeucheza, yupo anayeucheza, na kuna sehemu inaelekea golini. Nawaambieni miaka mitatu na nusu toka pale nalipotamka maneno ya Mungu yalipopita kama moto, haya tunaolumbana leo hayatakuwepo, na watakaochafua nafsi zao watakuja kulia baadaye, kwa sababu kama idadi haitofikia ile idadi walioikusudia, lazima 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 nyinyi mliokimbilia mnyama mtakuwa imekula kwenu. Miaka mitatu nusu tumesikia Ebola ikiwa Afrika ya Kati hapa Kongo. Uliza kiongozi yeyote wa taifa lolote au mwananchi yeyote wa nchi ile kama anajua kaburi la ndugu yake, kwa sababu ulikuwa ukipata Ebola Njia zote za mwili, pozi zote za mwili zinatoa damu. Kadri unavyozidi kwenda na muda unavyozidi kwenda, unamomonyoka, unaoza. Huwezi kuona ndugu yako kafa vipi ama maiti yake ikoje. Huwezi kuaga, na ukiaga utaaga mfuko mweusi umefungwa kama kiroba, na hawezi kuletewa. Mbona hatukulumbani? Kwa sababu Ebola ilikuwa kwetu, si sawa? Ilikuwa Afrika yetu. Mbona watumishi hamkupiga debe? Ulikuwa ukipita mpakani wanakupima homa tu, wanaona hauna homa, hujawahi kuuma homa, wiki hii hujawahi kuumwa, hapana. Wewe endelea na safari. Ebola ilikuwa kwetu Afrika, wakaiona pale inachachafia, madaktari wakaingilia kati wa nchi, wakaichomoa, wakaipeleka Afrika Magharibi, ikachachafia nchi za Afrika Magharibi. Ilivyoanza kuwarudia wenyewe, wameidhibiti, imeisha dunia. Mbona hatukuingia kwenye malumbano? Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Siseme ukimwi kwa sababu watu wamekaa nao miaka 20, miaka 10, miaka 30, ni virusi navyo vilitengenezwa. Haleluya. Amen, amen, amen. Kwa biashara ya watu ya ARV. Lakini hili si tena kama HIV. Hapana, hili ni lingine linaloleta moto umetupwa duniani. Kila sehemu tunaona ishara za mnyama. Kila mtu anaogopa, anatetemeka. Ukiulizwa unatetemeka nani? Hivi sote tunaogopa nini? Tunaogopa nini? Kufa. Hofu ya nini? Ya kufa. Lakini nawaambia, kama Mungu anaishi mtaishi. Na kama Mungu wa mbinguni mwenye uhai amekufa, na nyinyi mtakufa, lakini anaishi. Na hivi nimeshapiga muhuri kwa mamlaka ya Bwana majeshi. Hata hawa matajiri nao tutawazika, kwa sababu pumzi ni ya Mungu wetu. Amen, amen. Kulikuwa mtu mwenye harakati duniani, mwenye kutaka sana, anaitwa Rockefeller. Alitaka sana na nia yake ilikuwa akopeshe nchi zaidi ya 400 duniani, azidai yeye. Ukikataa kumlipa inakuwa nchi yake. Kabla ambition kubwa aliyokuwa nayo haijafika akafa, kwa kuwa Mungu wetu anaishi. Hatuwezi kuwa watumwa tena. Unabii wa Isaya umeshatimia, na hatosimama mwanadamu kufanya tena bara hili kuwa na watu watumwa, kwa sababu ni saa, haleluya, ya madhabahu ya Jehova kusimama ndani ya bara la Afrika kusema yaliyo ya Bwana, ili Israeli wajitafiti, wajiulize, mbona wale wameweza kusimama na Mungu, kwa nini sisi tusiweze? Umeisoma maandiko hayo? Umeyaelewa? Mmeyaelewa? Mmeelewa ufunuo hiyo? Basi itakuwa kila mtu akikwambia ambia unampa Ufunuo 13. Amen, amen. 11. Unamwambia ngoja nikutafsirie neno corona. Unaanza kwa hekima za kibinadamu. Maarifa tayari unayo ya kumwambia neno corona ndio hili, kama haujui maana yake ndio hii. Kisha na usome andiko hili, litakusaidia. Haijalishi ni daktari, haijalishi ni mtawala, haijalishi ni nani, kila mmoja analindwa na Mungu, sio na mtu. Na mtu hawezi kulinda. Aokoaye uhai anauangamiza. Anayesema kwani nini, kwani nini? Hapana, kwenye maisha hakuna kwani nini. Kila mmoja anataka kuishi. Hata viongozi wanataka kuishi. Watoto wanataka kuishi. Kila mmoja anataka kuishi. Lakini haya tunaolumbana nayo, viongozi, hayatatusaidia. Kugawanyika tunapogawanyika kwa muujiza wa mnyama huu hakutotusaidia. Kunyosheana vidole tunavyonyosheana vidole kwa muujiza wa moto aliyoutema mnyama huyu hakutotusaidia. Kinachoweza kutusaidia ni kurudisha kwanza mguu nyuma, kusema ni nini hiki kinacholeta malumbano. Mbona hatulumbane kwa maendeleo ya mataifa yetu? Mbona hatulumbane kwa kujenga hata flyover ikatoka hapa hadi Kigoma, ikazunguka Kigoma, Burundi, kwenda Rwanda, Kongo, Congo Brazzaville? Ni rahisi sana kujenga njia hiyo. Mbona hatulumbane? Bwana asifiwe. Lakini tunalumbana kwa moto ambao mnyama wa pili ameutema duniani, muujiza ambao kila mmoja anautetemeka wa kufa, kwa sababu atawaua watakatifu. Hamtapona, mtapigwa, mtadungwa muhuri katika mikono yenu ya kulia Na ndani ya mapaji ya uso yenu. Je, baada ya kudungwa nini kinaendelea? Ukiuliza ndani mna nini, hawakwambii. Hiki kina nini? Hata wataalamu wa afya ukimuuliza anaanza kukuwakia. Yeye ndiye mtaalamu wa afya, mwambie hivi, hiki unachotaka kunipa ndani yake mna nini? Naye hajui, ana mambo ya kuambiwa. Mimi sina malumbano, kwa sababu nilikuwa nikimuomba Mungu, nataka anipe ufafanuzi hili neno maana yake nini, na ndiyo maana akaniamsha akaniambia andika. Na nyinyi mmeandika, mmepata ufafanuzi, mmeelewa, fundisheni na wengine. Akiwa anakwambia korona inatisha, namwambia njoo kaka, njoo dada, njoo. Korona haitishi, maana yake ni hii. Kaa chini. Kwa hekima ya kibinadamu, kaa chini. Andika C, weka tatu juu. Hatuelewi unachomwambia kwa sababu ni neno la hekima. Unajua hekima ni pana, neno la nini? La hekima. Unaanza kumeng'enyua ile tatu moja moja, unatoa maana yake. Unaenda kwenye O, unamwambia hii ni 15, R 18, unajumlisha. Unapata 33, unaweka tena alama ya kujumlisha katikati, unapata 6. Unaenda kwenye O unapata 15, unajumlisha, unapata 6. Unaenda kwenye N unapata 14, unajumlisha na moja ya mwisho inakuwa 6. Tarakimu zinaenea za muhuri ule ambao ufunuo umeisoma. Je, kwa ufunuo huu nauliza viongozi wa madhehebu, nauliza mashehe, kwa sababu nao huwa wanasoma Biblia, na hata katika Qur'an kuna sehemu inamzungumzia mpinga Kristo ambao huwa wanamuita Masihi Dajjal. Amen. Leo mnasahau kama mna Allah, leo tunasahau kama tuna Mwokozi, leo tunasahau kama tuna Mola, tunasahau kama tuna muumba wetu, tunapigia debe korona ambao ametema moto mnyama yule, kila nchi iogope, itetemeke, tulumbane. Rudini misikitini, rudini makanisa, rudini madhabahuni, mkamwambie Mungu utusamehe. Kumbe hatujue tuendako. Mtanipuuzia leo kama vile Israeli Yeremia alipokuwa akiwaambia, nyinyi kubalini tu mfalme wa Babeli mkajisalimishe kwake, hataunguza nchi hii, hata kuua mfalme. Wakamuona mwenda wazimu wakamtupa katika tope. Na wengi watapuuzia haya, lakini mwisho wa siku watayakumbuka haya. Watawala, msiyapuuzie haya. Mimi sizungumzi na mtawala, nazungumza na watawala. Nawapa fumbo hili, nao wakae chini walifikirie. Huu moto tulionao, tunaolumbana lumbana nao, nani kauwasha? Kisha jawabu latoka kwa Mungu. Ukiwa na shida nitakuombea, ukiwa na maradhi nitakuombea, ukiwa umefungwa nitakuombea. Siogopi kuombea yeyote na chochote, kwa sababu korona ni password imefunga vitu, sio ugonjwa. Ni fumbo fumbia mjinga, hatimaye Mungu mjanja kalifumbua. Shangilia Bwana Yesu. Hilo liwafikie. Nimerudia watawala sana ili liwafikie watawala. Likishawafikia watakaa chini wajadili. Umoja wa Afrika itajadili kwamba huku ndiko tunakokwenda, kumbe hatujui. Mnyama huyu ameshatema moto kwenye nchi hizi. Muujiza wake umetutia wasiwasi, fujo, vurugu, matusi, kukejeliana, kudharauliana. Waliopo madhabahuni, waliopo serikalini hawaheshimiani. Kwa sababu ya nini? Ya muujiza wa mnyama. Je, hatuoni? Tunaona, hatuoni? Tunasikia, hatusikii? Aha, tunaenda wapi sasa? Tunaenda wapi? Aliye madhabahuni anasema korona inatisha, hana maana, na anasema sina maana, sijui korona ni nini. Maana yake ndiyo hiyo, kama hujui. Hapa hakuna chumvi, hakuna mafuta, hakuna sabuni, hakuna sukari, hakuna vipodozi vya upako hapa, hakuna matakataka ya upako. Ukija hapa unategemea utayapata, mlango ule ukuone. Njoo ulisikie neno la Mungu, ulipende neno la Mungu, likae ndani yako. Watu wamerubuniwa sana na kuongopewa kwa sababu ya kutaka urahisi. Hakuna maisha marahisi.
Ukisoma historia ya matajiri utakutana ni wapigaji wakubwa, lakini huwa wanaleta njia rahisi, fanya kazi, na wao wanauza silaha, wanauza madawa na vitu vingi, lakini kufanya kazi ni moja ya njia ya kufanikiwa. Amen, amen. Kufanya kazi ni moja ya njia ya kufanikiwa, lakini kubwa zaidi ni kuwa na Mungu. Halo, je, mmenielewa asubuhi ya leo? Mmeelewa elewa ama bado mnasinzia? Wewe Karo umeelewa? Chacha umenielewa? Isaac umenielewa?
Kutana na mtumishi wa Mungu Moses Mwakanyenyezi aliyejaa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Wasiliana kwa namba hii ili uweze kufika: 0785616517. Usikose kufika, njooni wote.